Sana.
Asante, asante, asante sana, asante.
Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Osotsi, nadhania kazi yangu imeisha. Wale ule atakuja wa mwisho ataita Mheshimiwa Kamanda my co-chair, alafu ataita baba. Yangu ni kutaka tukushukuru Apostle na kutambua Mheshimiwa Ouko Janet ambaye ni waziri wetu kwa sasa wa kaunti, anasimama kule Kasarani.
Makofi,
Tumpigie Mama Janet makofi hapo.
makofi, makofi.
Yangu ni mawili. Ya kwanza hapa Nairobi, Mheshimiwa Prime Minister, nataka kukuhakikishia na hii timu yetu ya Mheshimiwa Kamanda na wale wengine wote, sisi tutafanya campaign ku make sure kwamba umekuwa rais wa tano wa Kenya mwaka ujao. Hiyo ni hakikisho tumekupatia. Wale wengine hawakuongea, tutaongea kwa zile stopover, tunaenda tuna stop off, tunatoka hapa tutakuwa na stopover kule. Nataka kusema hapa Embakasi East, Mheshimiwa Babu umefanya kazi nzuri, na mimi nadhani watu wa Embakasi East wanafaa kupatia miaka ingine 5, kwa sababu wewe umesimama na watu wa Embakasi East.
Kabisa, kabisa.
Ya mwisho, wana Nairobi, kura zile ziko hapa Nairobi ni za baba, za Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Na baba ulisema ni handshake, sisi tukapiga bautan. Ulisema ni BBI, tulikuwa hapo. Sasa tuna ya mwisho ambaye ni the fifth. The fifth tuko hapo mundu kumundu. Kwa hivyo Apostle, sisi tunatoka mkoa wa Magharibi na wewe pia ni mkoa wa Magharibi. Tunajivunia wewe kama apostle wa hapa. Hata sisi wakina Osotsi, wakina Caleb tutaanza kuomba hapa. Tumesikia fire kabisa.
Asante, asante,
Na tunasema vile Mheshimiwa Guma amesema, asubuhi ombea baba, jioni ombea baba, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao ombea baba, jioni tushukuru baba anapoapishwa kuwa rais wa 5.
asante, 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 asante,
Baba, tunangoja your announcement ndio tuseme tuanze kazi. Mheshimiwa G, karibu. Mungu awabariki.
asante, asante. Makofi kidogo, makofi.